Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Utatafakari kwa kiasi gani nikikueleza kisa cha Martin Lupimo ambaye kwa sasa ni mchungaji anayemiliki kanisa likiwa na waumini zaidi ya 50 hapa Mwanza. Safari ya maisha ya Martin ya kusikitisha licha ya muonekano wake, kwani anaishi na tundu lenye urefu wa sentimita 30 kwenye mwili wake. Tangu akiwa na umri wa miaka 29 hadi leo ana umri wa miaka 53, huku akiwa hana mbavu tatu.
Sina mbavu tatu mpaka dakika ninavyoongea na wewe na tundu lipo.
Kila siku Martin hulazimika kufanyiwa usafi na mke wake. Martin ameishi na tundu kwa zaidi ya miaka 24 tangu akiwa hana mtoto hadi leo ni baba wa watoto watatu. Martin anaeleza chanzo cha yeye kupata tundu kwenye mbavu ni kifua chake kujaa uchafu, hali iliyowalazima daktari kufungua mgongo wake ili kujua chanzo cha tatizo. Amekaa hospitali ya Muhimbili kwa zaidi ya miaka 5 bila mafanikio hadi pale aliporipotiwa kufariki kwa mujibu wa maelezo yake.
Nikawa nimekufa. Wakanifunga sanda.
Anaendelea kusimulia mara baada ya taarifa zake za kifo, ndugu aliweka msiba wakijua tayari Martin amefariki, huku wengine wakianza kuuza mali zake kwa wakati ule. Martin anasema hana cha kumlipa mke wake, bali ni kuendelea kumpenda hadi kifo. Yeye amekuwa msaada mkubwa kwenye maisha yake licha ya magumu walioyapitia. Hakuwahi kukata tamaa wala kumwacha, na kwa sasa ndiyo daktari wake nyumbani. Kilichofanya tufike kwako ni kwamba iliripotiwa huko kwamba uliwahi kufariki dunia na watu wakaweka msiba. Hizi taarifa zikoje na nini ambacho kilipelekea mpaka ukawa umepata hiko kidonda ambacho uko nako?
Nilipata shida hii tangu mwaka 98. Nilikuwa mfanyabiashara wa madini pale Geita. Mwaka 98 nikiwa napeleka madini Dar es Salaam. Nilikuwa kwenye treni nilianguka. Kwenye treni nikawa nimevimba, kifua kikavimba ghafla. Baada hapo mama mmoja akajitokeza kunisaidia, tukaondoka naye akiwa ananiombea, nikamkabidhi madini yangu ambayo nilikuwa nayo. Baada hapo tulikuwa tumeondoka mpaka Dar es Salaam, akanipeleka Mwananyamala. Mwananyamala wakawa wamenikataa. Lakini baadaye ile mama akajieleza kwamba huyu mtu tulikuwa naye sio kwamba alikuwa anaumwa, imetokea. Kwa hiyo kama omba wakanipiga x-ray, ikaonekana kifua kimejaa usaha. Baada hapo wakanihamisha wakanipeleka Muhimbili. Nilikuwa nimelazwa Muhimbili pale Mwaisela. Wakapiga na x-ray ikaonekana kifua kimejaa usaha. Basi wakameniacha hapo. Yule mama akawa ameondoka. Nilikuwa nimemkabidhi kile nani ile begi langu la madini pamoja na fedha.
Wakati huo hali yako ilikuwa vipi, yani unaendelea?
Yaani sasa nilikuwa siwezi kutembea na wala kuinuka, nilikuwa siwezi kwa wakati huo. Nikaendelea tuna matibabu na vipimo pale, wanapima, wakaniambia usaha umejaa kifuani. Ndipo akaja akanitolea usaha lita 5.5.
Wakati huo ulikuwa ni Muhimbili ama Mwananyamala?
Niko Muhimbili sasa. Michael alinitoa akanipeleka Muhimbili. Usaha ukaendelea kutoka. Nilikaa na chest tube kama miezi 6. Wakasema kwa nini naendelea kutoka na wanapiga vipimo hawaoni tatizo na usaha unaendelea kutoka. Ikabidi wanipangie operation ya kufungua mgongo ili waangalie kilichomo ni nini kinachosababisha. Kwa sababu kama ni uvimbe mpima haonekani kama kuna uvimbe. Nikawa nimeandika barua na nikawekamo picha. Baada ya kuweka zile picha ikabidi niagize walete nyumbani waje wawape. Nikaandika kwamba patikane ndugu kuja kunisaidia kunisimamia kwa sababu hela nilikuwa nayo.
Wakati huo hakukuwa na mawasiliano labda ya namna yote?
Kuna kwa sababu simu zilikuwa hapana, simu zilikuwa ni za 99 ya sikuwa nayo mimi kwa sababu 99 watu walikuwa ni wachache wa simu.
Hakukuwa na simu kipindi hicho? 99 hakukuwa na simu.
Kulikuwa na gazeti la Mwananchi, gazeti la Ijumaa, la Leo, magazeti yalikuwa mengi walionitoa. Basi tukawa wameeleza sasa nani aje. Hakupatikana ndugu akuja kunisimamia. Ikabidi mke wangu aitwe. Alikuwa pale Sengerema mjini. Wakamtumia ujumbe, akawa ameenda pale, wakamshirikisha, lakini alipouliza ndugu kwamba mmepangaje, hakuna mtu aliyepatikana kwamba aenda asimamie. Ndipo ikabidi sasa yeye ajitose kuja. Ndio akawa amekuja sasa kuja kuniuguza, akanikuta alivyo. Kwa hiyo ndiye yeye aliye sign baada ya kunikuta. Kasaini operation ya kufanyia mgongo, na alipokuja akakutana hali yangu jinsi ilivyokuwa.
Ulikaa pale kwa muda gani, yani hospitali Muhimbili?
Muhimbili nimekaa muda kwa sababu 98 mpaka 2003 tuseme kwamba nipo pale.
Okay. Sawa, mpaka wanakuruhusu nini kilitokea?
Nilipofanyia ile operation ya mgongo hiyo 99, ilionekana kwamba Mbavu zimefeli, hazifanyi kazi, pamoja na pafu limeoza. Unaona, ikabidi warudishe ule mgongo. Hawakuweza kutoa zile mbavu kwa wakati huo kwa sababu ilionekana mwili hauna nguvu, wasingeliweza kuendelea kuishi. Waliporudisha wakaniambia kwamba nitafanyiwa operation nyingine tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 ili waje watoe zile mbavu pamoja na pafu ambalo lilikuwa limeoza. Na kweli wakaja, tumeendelea kukaa pale, nililala kifudifudi miezi 8. Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 ndo wakanifanyia operation, wakaondoa zile mbavu tatu, wakaondoa na pafu. Unaona, baada ya kuangalia moyo ikaonekana umeungua na usaha. Sasa walijua kabisa kwamba siwezi nikaishi tena. Ndipo wakanipa siku 3 za kuishi, kwa sababu moyo ulikuwa kama umechemshwa, kama umepikwa. Kwa nilipewa siku 3 za kuishi. Wakanitoboa sasa ile tundu, wakaniwekea open chest window, hilo dirisha. Zeni mke wangu alimueleza kwamba mume wako hawezi akaendelea kuishi. Unaona?
Aliyekupa siku 3 za kuishi ni nani?
Nilipewa na daktari.
Daktari. Kwa mujibu wa vipimo vyake ama?
Kuna hali jinsi walivyoiona. Naona. Basi mke wangu atakaja akaniambia kwamba bwana, umeambiwa ndani ya siku 3 utakufa. Unamwahidi nini Mungu akikuponya? Kwa sababu tuliishi kwa imani. Unaona? Niambia kwamba mimi tangu niingie hapa Muhimbili nilimwahidi Mungu akiniponya nitamtumikia. Unaona? Basi akasema hamna shida, basi naomba ukiri. Nikakiri kwamba sitakufa bali nitaishi na nitasimulia matendo makuu ya Mungu. Unaona, tukaingia kwenye maombi. Nikamwambia kwamba ndani ya siku 3 najua Mungu ataniinua, nitatembea. Siku ya kwanza tuko kwenye maombi, siku ya pili, siku ya tatu. Unaona, mchana nikamwambia Mungu, nilikwambia nataka nitembee. Kumbuka 98 naongea na 2000. Sijakanyaga chini. Kweli nikasimamia ile imani, nikachukua hatua, nikaanza kuweka mito. Sasa watu wengi walijua kwamba nitakufa. Basi baada ya kuona wagonjwa wanatapatapa kuweka mito ili niweze kukaa, wakaanza kuita manesi. Walijua kwamba mtu akitaka kufa anatapatapa. Basi nilipanga mito mpaka ikafika wakati nikakaa, japokuwa sikukaa vizuri, ili nione Mungu wa Israeli anakuja kuchukua vipi roho yangu. Baada hapo tumekaa mpaka saa 11 jioni, saa 12, saa 1, saa 2, mpaka ikafika saa 7. Nikachoka sana, mwili ukawa umevimba na miguu, sababu mawasiliano yalikuwa hayapo kipindi hicho kwenye mwili. Nikawa nimejiegesha pale, nikamwambia mke wangu kaa hapo. Kuanzia hapo ndio nikawa nimeanza kutembea sasa. Tukaendelea sana matibabu, madaktari wanaendelea kucheki tatizo ni nini, itakuwaje. Kwa hiyo niliendelea kuishi hapo na hilo tundu sasa. Nikamwambia kwamba siruhusiwi kutoa chafya, siruhusiwi kuwaza, siruhusiwi kupata njaa. Kwa niliishi mazingira hayo. Ikabidi sasa nijaribu kuomba discharge nitoke. Madaktari waligoma kutoka. Baadaye tukaambiwa, tukapewa fomu tutoke. Tukajaza ile fomu, andika mimi maiti nipimo, naondoka bila idhini ya madaktari, nikifa shauri yangu, na mke wangu akawa amesaini.
Ni kweli kwamba huna pafu moja na
Ya, sina pafu moja na sina mbavu tatu mpaka dakika ninavyoongea na wewe na tundu lipo. Yeah. Unaona, sasa watumishi wa Mungu wakawa wanapenda sasa kuja kunichukua kwenda kushuhudia kwenye makanisa yao.
Wakati huo hali yako ilikuwa ikiendeleaje? Ikiendelea vipi?
Nipo tu na lile tundu sasa. Kwa hiyo sasa nilionekana kama mtu wa ajabu, yani ninapoenda kushuhudia kwenye makanisa naonekana mtu wa ajabu. Kama nimechukuliwa kanisa moja la Life Ministry, nikaenda pale Sinza, nikaenda kushuhudia. Naweza kushuhudia nilipokaa kama nilivyokaa hivi, nilishtukia nimetoa chafya. Mshipa ukawa umebasti, damu zilianza kuchuruzika mpaka chini. Kuona sasa, mke wangu alipoona akaniambia angalia damu chini. Tukaita, mkaja mchungaji akaniweka kwenye gari kunikimbiza Muhimbili. Baada ya kuenda kufika Muhimbili, unaona, ndipo hapo sasa hali ikabadilika, damu inatoka. Kupigiwa simu Profesa Lema akawa hayupo, anafanya operation, anafanya mgonjwa operation. Akasema kwamba kama ni nani Martin, basi itabidi muongezeni damu na drip ili muweze kumsaidia. Unaona, basi wakaanza kuniongeza sasa drip, wakaweka drip ya maji na damu pale. Jambo la kushangaza, hazikuingia, damu haikuenda na maji hayakwenda.
Sawa, na ile taarifa ya wewe kwamba ulifariki kabisa na familia wakaweka msiba ikoje?
Wakati naendelea kuomba ndio hali ikaendelea kubadilika ghafla, ndipo mpaka nikaenda nikafa, nikawa nimekufa. Baada ya kufa mke wangu ndo akakabidhiwa nguo zangu. Baada ya kukabidhiwa nguo akawa wamesaini hapo, wakajaza faili langu, wakanifunga sanda.
Mpaka zile documents za kusaini kifo chako zilikuwepo pia?
Zile zilikuwa lakini zilibaki kwenye faili.
Lakini hiki kitu ambacho kinafahamika.
Na mwili wako tayari wakaupeleka chumba cha kuhifadhia maiti.
Sasa hapo mimi sikujua tena. Nilishtukia mtu amekuja akaniita, Martin, Martin, naomba inuka unifuate. Alinivulisha kwenye ule mwili. Baada ya kunivulisha kwenye ule mwili akaniambia twende unifuate, nikawa nimeambatana naye. Mimi kinachoendelea kusijui.
Huyo Martin ni nani?
Martin ni mimi, yani alikuja mtu ananiita Martin, Martin, naomba unifuate. Lakini nilipokuja kufumbua macho nilikutana na mtu ajabu ambaye yani hata kumtazama kwa macho hivi huwezi. Sura yake inashangaza, macho yake, paji lake, yani mavazi yake yanashangaza. Basi nikawa kaniambia twende unifuate, nikawa nimeambatana naye. Nimeenda tembea sana naye mpaka nikachoka. Nikajua kwamba mtu anaelekea wapi? Sema kwamba twende usichoke. Tulienda sehemu ya kwanza, tulikutana na moto mmoja mkubwa sana.
Kwa haraka haraka ni kwamba wewe umewahi kushuhudia Jehanamu.
Yani nimeshawahi kushuhudia live. Unaona, ni kwamba ni mambo ya kutisha. Na kweli nasemaga kila siku na vyombo vya habari mara nyingi wananihoji hichi kitu nakirudiaga. Kama mtu anatenda dhambi, nampa pole. Kwa sababu maisha ya jehanamu ni mabaya sana. Ni mateso ya ajabu.
Wewe ulikaa pale kutazama moto wa Jehanamu kwa muda gani?
Yani muda sikuweza kutazama muda kwa sababu yani mimi nilikuwa namwangalia mwenyeji wangu aliyokuwa ananiongoza. Kaniambia twende, akanipeleka tena sehemu nyingine. Kanionyesha pango moja la ajabu ambalo yani ni ngumu kukueleza. Pango kuna moto, kuna wadudu, yani ni kwenye pango mle ndani kuna wadudu wa kushangaza mle ndani. Kaniambia kwamba hili pango ndo wanakuja kuishi mitume na manabii wa uongo wanaodanganya watu huko duniani na wachungaji wa uongo wanaopoteza watu duniani, kwa sababu wanapoteza roho za watu nyingi. Unaona, ndio kama wakanionyesha, kafungua mle ndani kuna moto wa kutisha. Yani ni maajabu, kuna wadudu mle ukiona unashangaa. Akawaibua sasa wa manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Ni maajabu. Yani mimi kiasi tunasema kwamba kama mchungaji hujaitwa ni afadhali ya kuacha. Chukua jembe kalime kuliko kuingia hapa duniani kudanganya watu, kupoteza watu.
Baada ya maisha hayo nini kiliendelea?
Nikamuuliza habari sasa mimi nitaendaje kutumika wakati huo mimi ninaumwa, nina tundu na siruhusiwi kutoa chafya wala kuwaza, na tayari hapo siruhusiwi kufanya kazi yote. Akaniambia kwamba yule tundu unaloliona nimeliacha. Kuna watu ambao wamekata tamaa, kuna watu ambao hawaamini kwamba nipo, kuna watu wengine ni wagonjwa wanaona kwamba Mungu amewaacha. Wakiona hii hali, kuna wengine watatiwa moyo, wengine wataponwa kupitia imani zao, lakini wengine wataokoka. Akaniambia mwisho leo kukaa Muhimbili saa 4 uondoke hapa, yule kafanya kazi yangu. Ndipo sasa nikafumbua macho alipoondoka, nikakutana na Profesa Lema yupo, unaona, naye akashtuka kwamba kwa nini wewe mtu siku ya pili leo tu amekufa, amefumbuka.
Kwa hiyo ulifariki kwa siku mbili.
Nikamwambia kwa siku mbili. Uko sawa? Nikamwambia kwamba niko sawa. Nikamuuliza mke wangu yuko wapi? Akaniambia kwamba labda ngoja tu najua amechukuliwa na Wasamaria. Baada hapo tulikuwa tumekaa, nikamwambia, nikampa namba ya simu ya Gaspar, kama ampigia simu. Akapokea, wakaanza kukemea sasa hapo watu waamini kwamba ni Martin. Kipindi hicho yaliibuka simu za kuzimu, watu walikuwa wanapiga simu majini, sijui majini anapiga simu. Kwa hiyo kulikuwa na mambo ya
Huku nyumbani tayari walikuwa washaweka msiba.
huku nyumbani Sengerema walikuwa hawajui, si wasanii walikuwa hayapo.
Na mkeo pamoja na
Na watu wa Samaria pale waliomchukua wote ndio walikuwa wanajua sasa wanafanya miundombinu ya jinsi gani wataweza kunisafirisha kunileta wapi, kusafirisha mwili.
kusafirisha mwili. Baada ya kuzinduka na huku nyuma tayari mkeo alifahamu kwamba umefariki. Yaani yeye aliipokeaje hiyo hali?
Baada hapo sasa yeye hakuamini kwa sababu tumempigia simu ilikuwa kwenye saa 11 alfajiri. Ndio wakawa wamekuja sasa kutoka Mabibo kuja hapo Muhimbili. Walipokuja ndio wakaja kanikuta, nikamweleza mke wangu na Mara Gaspar nikamweleza, akawa amenielewa. Akaambia kwamba kuna nimeelezwa nisiendelee kukaa hapa, nimwambia nikamtumikie Mungu kwa njia hii.
Safari yako ya uchungaji ilianzaje?
Ndio ilianzia hapo sasa. Sasa nashindwa nianzeje? Unaona? Baada ya hapo kweli Mungu akatutokea usiku, tuliona maajabu. Sauti hata mke wangu sasa usiku akaisikia. Unaona? Tukawa tumekaa tumefikaje nje hatujui. Unaona? Basi hiyo sauti kama imetoka. Baada ya hapo hali tukaendelea hivyo sasa, sijui nianzeje kwa sababu nilikuwa sijawahi kuhubiri. Kwa hiyo safari yangu ya huduma ikaanzia hapo. Shuhudia watu, nimeshuhudia tu watu wengi hapa Mwanza, unafika kwenye familia, wapangaji wapo, unaanza kuwashuhudia.
Mpaka sasa hivi unamiliki kanisa.
Mpaka sasa hivi nilianza kanisa mwaka juzi, nina mwaka wa pili sasa.
Na mpaka sasa hivi hauruhusiwi kupiga chafya.
Hapana, yani Mungu tangu nianze kumtumikia Mungu kweli waga ninapata infection nalazwa Bugando, lakini niko okay.
Mpaka sasa hivi kwanza bado unaishi na kidonda, sio?
Bado ninaishi na tundu na namtumia. Namshukuru Mungu kweli mimi hapa nilipo
Unawezaje kuishi na hiyo hali kwa kuzunguka na una kidonda cha muda mrefu?
ni Mungu. Zamani nilikuwa natembea peke yangu, lakini kulingana na hali ambayo inaendelea kuonekana sasa hivi natembea, nikitaka kutoka natembea na mama. Natembea na mke wangu.
Sawa.
Make zamani nilikuwa naweza kujidress, make zamani ilikuwa ni hole kubwa, lakini sasa hivi naona kama naenda linapungua, kwa hiyo siwezi nikaingia ndani. Kwa hiyo nikaingiza vitu ndani. Kwa hiyo mpaka mama asafishe mle ndani. Kwa hiyo mama ndo daktari wangu anayenisaidia.
Na kule ndani kule hali ikoje kwenye kidonda ndani ya tundu ile?
Yaani hapo mimi siwezi nikakueleza zaidi kwa sababu mama yupo, atadress utaona, ndipo utapata picha halisi ya ndani.
Na umeishi na tundu hilo kwa muda gani?
Kuanzia tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2000 mpaka leo.
Miaka karibia 20 na 22.
Miaka tuseme 22. Yeah. 22. Na ninatumia gharama kubwa sana kwa sababu kwa mwezi natumia 220,000 dawa ninazozitumia pale.
Na namna ya kusafisha, unasafisha kwa siku mara ngapi pengine?
Kwa siku nasafisha mara mbili, ambayo ni kila siku. Ndio.
Sawa sawa. Madaktari sasa walikushauri nini? Kwamba kuna uwezekano wa namna yoyote ya wewe kupona katika hilo tundu au vipi?
Yaani niseme tu kwamba madaktari walishafika kikomo juu ya eneo hilo. Sijui labda itokee labda kwa njia nyingine sasa, labda mlango mwingine uweze kutokea, lakini kwa hapa imeshafika kikomo. Yaani mimi hata nikiendaga kulazwa pale Bugando, mara nyingi daktari waga anasema kwamba we mshukuru Mungu tu hapa ulipofikia.
Na hiko kidonda bado kinatoa uchafu pia au?
Inategemea na mazingira. Unakuta kuna pasi saa nyingine damu zina bleed, lakini hiyo damu sasa hivi kiasi fulani imejaribu kupunguza tofauti na zamani.
Mbali na uchungaji, ni shughuli gani nyingine ambayo unafanya?
Hakuna shughuli ambayo mimi naweza kufanya kwa sababu ya mazingira nilionayo. Unaona, mimi kazi kubwa ninayofanya ni ile Mungu aliyoniitia ya uchungaji. Labda mke wangu ndo ana garment, ndo yeye ni fundi.
Unaishije na familia yako sasa, labda katika namna ya kuwahudumia?
Tuseme ni nguvu ya Wasamaria, kwa sababu kuna watu ambao wanafahamu, ambao wameguswa na shida yangu, watu wananisupport hapa na pale, unaona. Na saa nyingine ndo kama hivyo mama, kama tumekwama, unakuta mama ndo anashona, tunapata hivyo na tunapata hela ya dawa hivyo kidogo kidogo, siku zinaenda, unaona. Na sasa tulikuwa tuna watoto, sasa hivi tuna watoto watatu.
Mtu anaweza akasema pengine kwake inaweza ikawa ni ngumu kuamini. Unamwaminisha vipi kwamba hicho ulichokisimulia ni kweli?
Ni kitu ambacho kiko halisi, kinaonekana, unaona, ni halisi kinaonekana. Kwa hiyo ni jambo la kufanya dressing na kuona vifaa tunavyotumia, unaona, mtu aone.
Pia nimefika kwenye eneo lako ambalo umeweka kanisa. Kwa mtu ambaye akikusikiliza sasa hivi anaweza akasema unadai sasa hivi huna pesa hata ya kutumia pengine matumizi yako, lakini umewezaje kumiliki au kujenga kanisa lile ambalo linaonekana?
Watu wengi ambao wameona huduma yangu wakaipenda, unaona, ndio maana unaona nimefika hapo. Wasamaria mbalimbali, na ndio maana kanisa nimejenga kubwa kama ulivyoliona, na ni kwa gharama kubwa, unaona, mpaka nimefikia hapo.
Sawa, na hapa nyumbani ni kwako pia.
Hapa na hapa tunaishi, sio kwetu. Ni nyumba ambayo tumepewa kuishi.
Kwa nini labda umeamua kuanzia kwenye kanisa na kwa nini usianzie labda at least uwe na nyumba ndio uendelee na mambo mengine?
Nilichoitiwa ni kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninaangalia kile Mungu ambacho alikisema ndani yangu, alichokiweka ndani yangu, ndicho hicho nilichokianzia.
Umeishi kwa muda gani na mkeo kwa sasa?
Tangu mwaka 96 mwezi wa 6, mwezi wa 3.
Mara nyingi naye amekuwa akikushauri vipi sasa kutokana na hali ulionayo?
Mke wangu ni mshauri mkubwa, ananitia moyo. Tuseme kwanza, yani tuseme kwamba ninamshukuru Mungu kwa sababu amenipa mke mwema. Yeye pia ndo aliyeyabeba maisha yangu. Na ndio maana kwamba tuko naye bega kwa bega kwa kila jambo.